Na wao na nikiwasaidia. Let me first acknowledge the leadership of Wamama Mashinani. You have melted my heart. Wow. So thank you so much for Thank you so much. Thank you so much. And amazing members of Women Mashinani, again also you have melted my heart. We thank also our MC. My God, she's doing an amazing job. Thank you so much. So maybe before I continue, I'd like to introduce my team, the ones that I've come with. Like I've said, where I'm coming from, I will later share what I stand for and what I've been doing. And I want to thank God because whatever you have mentioned here, it is within what I do with the women. I am not lost. I am not feeling out of the place. I am feeling that I belong. Mimi pia mimi ni mama mashinani. Kwa sababu zile mashida ambazo mumezitaja hapa ndizo shida kama mama, na mimi niko bado kwa ground. Let's tuseme nilikuwa mahali pengine lakini nimekutana na wengine. All right, so I have come here through the office, my office, which is the Love Basket Foundation. The Love Basket Foundation is a non-profit making organization. Ni kikapu cha upendo. Hiki kikapu, mimi nimezaliwa huku Nairobi and mimi ni mtu naelewa mashida ambazo kila mama ama msichana wa kawaida amepitia because nimereiziwa Kangemi. Unajua Kangemi yako. Kama msichana mdogo unaenda shule, mama amekosa fees, coming from a family that ilikuwa na maishu separate, baba yuko, mama yuko, ama pande moja uko na baba, mwingine uko na mama. Kama msichana and being the firstborn, I can relate with shida za msichana mwenye ako kwa hiyo age na pia mama ambaye ni mzazi wa watoto kama hao. Ikakuwa changamoto, I know how it feels, mzazi wako, mama yako anang'ang'ana vibarua uende shule. Nilikuwa nasoma high school actually one term, hata sikuwa nafikisha one term like kwa shule. Nilikuwa nasoma naenda shule, after 2 weeks nimefukuzwa nyumbani karo. Kama mtoto wa msichana unajua ni what kind of dangers are there. Unaishi kwa ghetto, utakaa hapo, sanitary towel inakuwa hata ni shida kupata. Na si ati mama yako ni pesa ako nazo, hataki kukusaidia, ni kukua hizo mashida zote. So because of that, nataka kuintroduce hapo kajani ndio niwaintroduce my team ujue pale tulikutana na wao. Because of that, kupitia mashida yote kama msichana mdogo, my mom alikuwa anafanya kazi venye mmesema tu changamoto za dunia, kazi ikaisha. Kutoka hapo naona anauza kila kitu. Mlikuwa mnakaa kwa kiti, unapata yuko iliuzwa ndio alipe rent, kufungiwa nyumba, kwenda kwa majirani kuombewa, mnaelewa hayo mambo yote. Lakini from there also high school it was very difficult. Kwa neema ya Mungu nikamaliza high school. Kama watoto wengi wenyu ambao hamkuweza wamemaliza form 4 na bado hawajaenda university, pia mimi nimekuwa hapo. Kwa sababu nilimaliza high school sikuweza kuenda shule. Lakini kutoka hapo nikaanza vibarua ndogo ndogo. The first kibarua nilikuwa nafanya Nairobi Women. From there nikaanza kufanya vibarua vibarua kwa sababu I was the first born, I needed to help my mother. Juu niko na my siblings walikuwa watatu nyuma yetu. So nikipata kibarua naleta yenye niko nayo, my mom and all that. And it is a very dangerous life for a young girl in that place. Kwa sababu si kila mtu ako na roho ya kutaka kukusaidia. And that is why wasichana wengi wetu unaenda huko nje unakutana na watu wanafiki, watu wanakutumia vibaya kwa sababu uko na shida na kwa sababu unakumbuka nini shida iliyo huko nyumbani. So from there, by the grace of God, tukiendelea nika fast forward, I met my husband. Najua mkiona kwa mtandao, Ambassador John CW, I met him, anashareanga the testimony. Alikuwa anafanya kazi mahali kwa Joe Akech, former mayor. I'm sure you know him. So alikuwa anatoka kwa sababu venye hizo mashida, nikikosa kibarua nilikuwa nakuja kanisa. Our pastor alikuwa na kanisa hapa Old Mombasa Rest House. Si mnajua penye iko. So nilikuwa naona kitu inaniambia, wacha niseme si kitu, ni the Holy Spirit alikuwa ananili tu nikuwe kanisani. Najikuta nafua, kuosha viti na vitu kama hizo. Nikakutana na mume wangu. Hiyo wakati akanipatia lift. Kwanza aliniuliza, "Unataka lift?" Unajua msichana mdogo unaona lift unasema, "Hey wewe." But kuna kitu tu iliniambia, "Wewe ingia kwa hii lift." Juu kitu ya kwanza nilikuwa na 20 bob, nilikuwa natoka Kangemi nipande gari nifike Museum ndio nitembea hadi town. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Kama nafanya kazi Nairobi Women's ya Adams, Nilikuwa natembea kutoka Kangemi uteremkie pale chini Mau Mau, na hiyo time ulikuwa unakuta mama amekufa juu amekuwa raped usiku, maybe alitoka kazi. It was a very bad situation. Na ndio hiyo mimi Kawangware napita naenda huko Kongo. Natembea, mnaona hiyo safari kama msichana mdogo, nimetembea huko kote ndio nipate gari ya 10 bob inifikishe somewhere hapo Kericho Heights ndio niingie. So you can imagine hiyo maisha yote nimepitia kama msichana mdogo, lakini nashukuru Mungu ilikuwa inanifunza. Wakati mwingine Biblia inasema tushukuru Mungu kwa yote. Wakati mwingine unapitia vitu, Mungu anaweza kupitishia kitu ili wewe ndio ukuwe solution ya hiyo kitu kwa mwingine kesho. So venye nilikutana na mume wangu, my husband is a man of God. Tukakutana na yeye, alikuwa hata anaenda kuserve na mambo kama hayo. Tukakutana na yeye, ikafika mahali tukaoana, tukaanza. I got married nikiwa msichana mdogo sana. Tukaanza maisha ya huduma and all that. But kuna kitu kimoja nilipenda. Venye tulikutana na mume wangu, he's a man that loves people. Ako na burden ya watu. Sasa wacha niwaambie kwenye hii Love Basket ilianza kwa sababu ilikuwa kama ni huduma. Tulikuwa tunakuja, unaona hapa Central Park. Anafanya kazi mzuri.
Yes.
Ndio hiyo sasa. Media people, you should employ her as one of the people that wasikufanyia kazi ya bure. So now, like I was saying, the first ministry that when we were doing ministry, my husband and I tumerelate sana na watu hapa hii mjini. Kwa sababu tulikuwa tunakuja hapa Central Park, my husband would come to minister, to preach the gospel, and at the same time tulikuwa tunasaidia the homeless family. Kwa sababu tunajua wale wengi walikuwa wanakutana hapa Central Park. So what we would do, tulikuwa tunapitia Kangemi tunanunua mandizi, we come to Central Park, juu tunakaa hapo tunahubiriwa, vijana wanaambiwa wachaneni na hii mashida nini, wengine tunajaribu kuwa rescue, tuna wale watoto wamepotea tunawa rescue, tunawapeleka kwa children's home zenye tulikuwa tunajuana nazo. So from there nilikaa hapa mjini na najua mashida. Nimesikia mkisema about huku kwa street kufanya hizi biashara. Nikikuwa ile wakati nilikuwa huku Nairobi, there are a lot of many women niliwasaidia hizo start za matunda. Mtu anakuja juu kwa sababu saa hizi nikikupatia 100 mami, utakula saa hizi, kesho je? So nilikuwa nauliza mtu ni nini unataka unafanya, akaniambia mimi hata najua kwenye ukinipatia 1000 ama 1500 nitakimbia marikiti nitapata kitu na nitaweza kufanya nini, kwa sababu hiyo lugha yote mnaongea, I really connect with that. So to fast forward, that is now where the Love Basket Foundation was found. Hapo ndipo juu niliangalia nikashindwa ni nini hiyo nitafanya, kwa sababu mimi hiyo wakati si ati niko na pesa, lakini najua kuna watu wengi, shilingi ya huyu na ya yule, tukikuja pamoja tunaweza okoa wengi. So that is where the Love Basket Foundation was formed, whereby I am the chair. Na kwa hii Love Basket, I came with my team. We have Miss Annette. Miss Annette is here. She's one of our people. She has been serving as executive director wa nini wa Love Basket. Amekuwa kusaidia kumobilize resources na vitu kama hizo. Then we have Joy here. She has been helping us with administration. Na kuna wengine, team ni kubwa, tumeweza kuwawacha. So what I've been doing, the reason why I've mentioned the Love Basket Foundation is because number one, my husband has been having a great burden about our land here in Kenya. Wakati wa Gen Z, na si kitu alianza saa hizi, mkienda kwa website kwa nini mtaona kazi yenye amekuwa. He has been, in as much as anahubiria watu neno, ni si ule anaamini ati kanisa ni hizi wall. Kanisa ni roho za watu. So amekuwa akihubiria watu na at the same time anaingia huko social lives ku understand, kwa sababu hiyo mshirika wako anakuja utamuombea. Kuna wakati hiyo maombi mshirika hataki maombi, anataka chakula, si ni kweli? So hiyo ndio kitu yenyewe tumekuwa tukifanya, hata kama tunahubiri injili, tunataka kujua, yes, tumehubiria watu au watu wengine wanaenda kufungiwa manyumba, watoto wao, unajua mashule hawako na vitu kama hizo. Tukasema sisi tutafanya ministry yetu different. Na ni kitu ambayo imetufanya tukapigwa vita sana kwa sababu watu wengi hawaelewi. Tukasema in as much as tunahubiri huyu Yesu, Yesu mwenyewe hata hakuwa na roof hivi. Alikuwa anatoka anaenda anapata watu wako na shida anawapatia chakula. Anakuta wengine wanafanyiwa nini, anakataza, wanakandamizwa na mambo kama hayo. So hiyo ndio kitu yenye tumekuwa tukifanya. Na because he has that burden, akaniambia nataka kunajua hii kitu yenye nafanya, hii mzigo niko nayo ya nchi, nataka hii foundation yako, hiyo kitu umekuwa ukifanya kusaidia wamama wa, young people and all that, uende kwa ground usikie, because tumekuwa sana huko Murang'a, nimekuwa Embu, kuna area nimeenda Nairobi, I've done some of the programs, kuna zenye nimefanya, na akaniambia nataka kujua Juu yes, yeye kama mwanaume, mama ni mzuri kuenda kuelewa mambo ya, akanituma akaniambia kwenda huko kwa ground usikie wamama mahitaji yao ni gani, mizigo yao ni gani, and that is why I am here today.
Wow.
So relating, nilikuwa nachukua notes the first time, ikafika mahali nikaacha kuchukua. Unajua kwa nini? Kwa sababu kile kitu ambacho mlikuwa mnaongea, it is what I stand for.
Wow.
Na naelewa. Wewe unajua kukua bibi ya mchungaji kwa kanisa, si unakutana na wamama na mambo kama hayo. Mimi what I did in the church as a pastor's wife, number one, as a pastor's wife, kitu ambacho nilifanya kwa sababu tulikuwa tunakuja watu wamehubiriwa neno, wamesikia kila kitu, lakini unaona wamama watakuja kukuona.
Why?
Mama mmoja atakuletea shida, watoto wako hawajaenda shule. Mwingine ako na mtoto mlemavu, hata ajui afanye nini. Haya, mwingine mzee wake amepotea kwa pombe, mwingine kijana wake amepotea kwa madawa. So hizi mwingine anapigwa. Gender based violence, which is a very vital thing that maybe I know it is part of there when you're talking about the vulnerability and how our women have been exposed kwa mambo mabaya sana. So kutoka kwa hayo mambo yote, what I did through my foundation, nilikuja na programs. The first program that I've been doing, when you go to the website you will see, the first program ilikuwa Basket to the Women. So hii program ya Basket to the Women, I will talk about the Basket to the Women because hiyo ndio ina relate na mambo yetu. What I did, nilisema nitakuja na program in as much as tunaombeana. Ni vizuri sana wamama kukaa mahali pamoja kuombeana na kustudy the word of God. Inatia nguvu. Kuna kitu ambacho daktari hata kuponya nacho. Hakuna dawa ya kuponya vitu zingine kama hizo mental health and all that, lakini Yesu anatibu vitu kama hizo. So nilikuja na program ya kwanza hiyo ya Basket to the Women. Nikakaa chini nikaangalia, because nimerelate na mama, msichana, nani, kuna wasichana ambao wamepitia through assault, wamerepiwa, wengine hata mama zao wajui kwa sababu ya mashida. Mama aliamka yeye anawatafutia, hata apata time ya hiyo relationship na mtoto wake. So part of the program niliangalia ya kusaidia wamama ilikuwa hiyo ya empowerment. And when you're talking about empowerment, nilitanga hiyo section ya hiyo program WOLA, Woman of Love and Prayer. When I look at you, I see love. It's only mtu anapenda Mungu anaweza beba mizigo za wale wengine. Nimesikia hapa hakuna mtu amesema mimi napitia hii shida, mimi napitia hii shida. Mlikuwa mnasema wamama, wamama, ni kumaanisha you are leaders. Mmebeba, kila mtu hapa ni leader, mmebeba. Kila wakati unaona unatetea haki za watu. Inamaanisha Mungu amekuita wewe ukuwe solution hapo. And so looking at the program that I have, nikafanya hiyo ya Woman of Love and Prayer Network, niliweka tutakuja kama wamama tukuwe na network na empowerment, whereby what I've been doing na organize forums za ku create awareness in terms of financial literacy. Number one, nimesikia mumesema kuna some funding ziko, lakini watu hawajui ku access. So part of what I've been doing is bringing people, tunatengeneza forum, the women wanakuja on board, wanakuwa mentored about the financial literacy, awareness na watu kujua rights zao. If you're talking about gender based violence, kuna wamama tu wanagongwa, unaumizwa, unaumizwa, umenyamaza huko. Siku moja tu mtu utasikia alilala na hakuamka, kwa sababu wewe hujui ukipitia hii kitu unafaa kuenda wapi. So unapata watu wamama sana wanapitia mambo mengi because hakuna mtu ame create that awareness. The other thing, I have liked what you have said about the business. Kuna kitu mnafahamu, like Kenya, we are talking about Kenya saizi iko na like over 200, 12 million households. When you're talking about a household, it means that every household iko na mama, iko na madada na vitu kama hizo. So you can imagine mama ndiye anashikilia boma. So tunasema this 12 million household ni mama anashikilia hiyo boma. Haya, kama huyu mama she is not empowered. If this mother is depressed, they are going through trauma. Do you know what will happen? Mama moja akianguka, you can imagine a whole household. Watoto wako kwa shida, hata huyo mzee, because what happened with the men and also maybe sister, nimesikia umesema about the wazee. Hapana, tunataka wazee, si ndio? Tunataka wazee. Najua mtu amepitia mashida na vitu kama hizo, but at the same time sisi kama wamama ni wale wamama pia tuna acknowledge our men in the society, because one thing we need to know that men are going through depression. Depression imewapeleka kwa mapombe na vitu kama hizo. Si mnaelewa ile shida iko huku ya economic nini? Unajua mwanaume si kama sisi. Unajua kama hapa tutaongea ishe. Mwanaume atatoka asubuhi kama saizi, hiyo ndiye baba, ametoka ameenda kutafuta kibarua, hajapata kibarua. Atashindwa, anapiga hesabu, niko na mke, niko na watoto. Anaanza kuwaza kuwaza, ataenda anunuliwe Hawakosani kununuliana, wanaambianga tutoe stress. Hiyo ya 10 shillings, pombe na nini, illicit brew and all that. From there, mwanaume atapotea kwa pombe. Si ati ni yeye aliamka siku moja akaamua kuenda. Ni ile anaangalia kuna those challenges because we have to bring balance in our household. For an effective household, a man is important and a woman is what? Is important. So to add on what you have said about the business, when I was working, I've been working with the people through foundation. Part of the things that I'm doing with the women ni empowerment forums of the businesses and the skills. Because number one, utapata nitakutana na mama ataniambia mimi ninajua kusuka, ninajua kufanya nini and all that, ama mwingine anasema anajua kufanya kitu fulani and all that. So the program that you have been doing is trying to analyze the women that we have with my team. Tunaangalia, yes, kuna wale wamama wenye wanajua hii skill. So umekuja kwetu, yes, umekuja kikapu yangu watu wananijua sana na kupeana unga. Nimekujia unga. Haya, kwa ofisi ataulizwa ni nini ingine unaweza fanya? Huyo mama atasema mimi penye niko ninaweza uza maziwa because tuko ofisi tuko based, tumekuwa Murang'a County hapo Kenol. Our office is there in Kenol. So unauliza mama utafanya nini? Mama anasema naweza enda ninunue maziwa nifanye kitu fulani. Kwa sababu mimi I'm very intentional about empowering a woman to be productive, not to give handouts. Kwa sababu hizo handouts ndizo zimekuwa shida kubwa sana. Watu watakuja, tuseme hata kama ni kisiasa, mtu anataka kupatia 5,000. Saizi mashida zako mami hata 5,000 haiwezi. Lakini hutaki kuvua samaki, unataka upewe nini ndoano? Utolee a net. Unaona hiyo nini? A roll, uchukue samaki wako. So those are some of the programs that tumekuwa tukifanya. Then another thing, because in Kenya, just like I shared about my story venye sikupata ku access not sorry, college ama university, kuna wamama wengi sana, wasichana wengi sana, hata wao hawakuweza kwenda university. Ndio ule mwenye ako na makaratasi, tuseme bahati mzuri atapata kazi. Je, ule mwenye hakuweza kufika hapo na si upendo wake, kutaenda aje? Atasahaulika. Hapa, unaona atasahaulika. So kitu ingine sasa niliangalia nikaona kwa program. What I did, I decided to do through, we came up with a program tukaita Yada. Hii Yada Support Service, tulisema tutachukua hawa wamama. Wale wamama wanakuja, tukaanza kutrain, kujifanyia internal training. Wale wamama wenye wanaweza, kuna ule mama atakwambia mimi niliachia class 7. Unasema unaweza fanya kazi ya house management. Tunachukua hawa wamama tunawatrain kufanya housekeeping, venye kama umepewa kazi ya nyumba utaosha, utafanya nini? And at the same time tumewatrain, tunawatafutia wafanyikazi, watu wa kuajiri. So tunapigia watu tunawaambia unajua nini, tuko na wamama, kama unatafuta house manager you can take from us. Alafu kitu ingine, the reason why tunafanya hivi ni kuprotect wamama. Kunakuwa na contract that even we have a lawyer there, tumekupatia this lady, tuna negotiatea huyo mama salary yake. Utakuwa unamlipa pesa ngapi? Ni 15,000 saa hizi, okay. Ni ngapi? Sawa, contract iko hapa. Haya, alafu tunaandika huyu mama amekuja kwa nyumba yako, asidhulumiwe kwa sababu wamama wanadhulumiwa sana kwa manyumba za watu. Na kwa sababu wewe unajua bora tu upate kitu utapata, utapitia kitu yote juu unafikiria watoto wako. So those are some of the programs that we have been doing, na tumeweza kuajirisha wamama wengi sana kwa nyumba za watu ambao wamepata makazi. Unajua okay, huyu anaweza fanya house management, wengine kama ni hoteli inataka mtu. So that is what we have been doing. The other thing tumerealize also, hawa wamama wako nao watoto umeita Gen Z. I've seen a youth saying that ako na Gen Z. Unapata hao vijana wao saa hizi, mama umeuza kila kitu, mtoto wako akaenda university. Right now in Kenya, we are talking about over 70 to 80,000 of young people or people in Kenya, they are graduating from university. 80,000 every year wana graduate. Haya, wanaenda kwa makazi gani? So hawa watoto wenye wamegraduate maGen Z, unasikia mama anasema niliuza kashamba nikapeleka huyu mtoto, na amechukua hadi madeni. Anajua huyu mtoto wangu akimaliza shule atapata kazi, na hiyo kazi ndio itakuja kutukomboa. Haifanyiki hivyo. Mtoto anaenda anajitahidi, anasoma, anang'ang'ana, anang'ang'ana, akikuja huko kwa ground hakuna kazi. Ni akikumbuka nyumbani, akienda ile ng'ombe walikuwa wanakamua, hata hakuna ng'ombe ya kukamua juu iliuzwa, afanye nini? Asome. Anarudi hapo anaangalia mama yake ndio huyo anahangaika, mama yake ni madeni analipa, hakuna kazi. Huyo mtoto depression inamuingia. Alafu ukiangalia news, billions zinapotea. Hii inapotea. Frustration, unaona hizo frustration za watoto wetu. Huyo mtoto from there ndio mmeona cases of watoto wanajinyonga. Mmeona venye tumepoteza maGen Z, those depression because they cannot stand that. Wengine wenye wajajimaliza wanaenda sasa kwa madawa.
Ha, wengine ndio wanakuwa sasa, wacha nipite na bag, nyinyi mnauza huku kwa soko. Umeng'ang'ana siku mzima, ulienda marikiti, umeweka 500 yako, mtu amepita nayo. Mnaona hiyo shida yote imetolewa wapi? Sorry, mnaona hiyo shida yote imetolewa wapi? So tunaongea kuhusu mama ambaye ako na mtoto alisomesha, huyo mtoto amerudi kama mwizi ama amerudi kama maiti. Na si ati huyu mama hajampatia nidhamu, hapana, ni juu ni shida. Na njaa ni kitu mbaya, nyinyi mnajua njaa. Wasichana wadogo uko na njaa ati ndio upate sanitary towel. Hata wanaume kwa society, I'm sorry to say, most of them wamekuwa watu wajinga. Msichana akikuja hata akwambia si unisaidie na 50 ninunue sanitary, unamuuliza na mimi utafanya nini? We have a very sick society. Then unapata because huyu msichana hataki aibu. Huyu msichana amepelekwa shule, mamake hawezi afford vitu zingine, amempatia tu sabuni na anajua shule kuna pressure. Kuna wale watoto wazazi wanaweza wameleta mtoto na shopping. Huyu msichana before aende shule ataenda anza kufanya prostitution, alale na mtu apewe pesa ndio aweze kujinunulia nini? Shopping. Bila kujua ugonjwa imeingia, bila kujua ndio huyo amepata mimba. Before you come to realize that a common mwananchi, a common mama wa mashinani ako na sasa na msichana mwenye anafaa kulea mtoto wake na wale wengine ni wadogo. Mnaona kwenye haya mashida yako na infections ndio hizo.
Na infections.
So the program yenye again tukafanya kwa hao wamama na watoto wao tuliita Dijikazi, kwa sababu right now life is, we are in digital time and whereby content creation, I see the media people are here, they can attest every time you do these videos and all that, there's a small amount of money that you get. So tukaangalia, yes, in as much as we have many youth, they are graduating every now and then, every now and then, there are no jobs outside there. We are trying to bring people from being job seekers to job creators. I liked what you said about biashara. Now wewe, you are a job creator. Juu maybe ulikaa unatafuta kazi uioni, lakini umepata mahali unaweza fanya nini? So what we are doing with the youth through our program also, tunaangalia kama especially kuna wale wenye wamegraduate, hata kama ni wa class 7, as long as uko na hiyo simu, tunakuja through our foundation and the media team, tunakuja tunawatengenezea classes. Wanakuja tunawaonyesha with this phone you can do this and this and this. And of course connecting them with mtu kama ana laptop ama simu, tujaribu kuona how they can be helped. Ati hii simu unaweza enda kwa mama mwenye anauza matunda umwambie, "Madhe, si wache nikufanyange content tuuze vitu zako online, ukiuza si sitakosa 200 ya kwenda nyumbani. Mimi nimefanya content, umepata kitu, nawe mama umefanya nini? Umeuza." So that is what we have been doing. Amongst that, the other thing which is very painful in my life to work with, it is the basket to the children. Sasa wacheni niwaambie, kuna shida, kuna shida. Na nimependa ile energy mko nayo hapa because this is an energy of leaders. And it is high time as women of Kenya, as women in this society, you put on your boots and rescue your nation, rescue your children. Kwa sababu mambo si mazuri kabisa kabisa. Kila wakati unaona kwa media, you have seen the cases of femicide zimerise. Young girls, we are losing our daughters. Do you know why we are losing them? Shida imekuwa ameenda na mtu, after hapo amemuua. You saw the story that happened ile ya, was it Mai Mahiu? The way kuna exploit watoto wetu wadogo. Hao watoto ukiona news, ukiona mtoto usionage huyu ni mtoto wa mtu fulani, muone huyu ni mtoto wako. Because sasa mama yake akiona kitu kama hiyo ni uchungu, ni uchungu iko hapo. Uliona hiyo kitu ilifanyika huko. Na imagine hiyo tu ndio kitu yenye imeonekana mahali pamoja. Hiyo mahali pengine Kenya kuna kaje? Ni kumaanisha all those cases, they are everywhere. I took a basket, the school program that I have, tunakuanga na basket to the school, I go to the school, primary school and all that. Nilienda shule huko Murang'a, kuna mashule na wako na watoto wengi within hapo Kenol. Nikaenda kwa shule. The school had about, is it 1000 plus watoto. Nilikuwa nimeenda kupelekea, ilikuwa siku ya kuappreciate walimu. Thank you so much. You teachers mko na grace. Mko tu na grace. Wewe na mama mtoto mko the same thing. So we went there, nikasema wacha tufanye kitu to appreciate our teachers. Juu tunapeanga watoto, wanatushughulikia na vitu kama hizo. When I went to that school, I remember the board walinikalisha chini. Do you know what they told me? They told me, "Madam Eva, let me tell you, sisi hata tuko sawa. Wacha tukupatie mashida zenye tunapitia kwa education system." Because education system si ati building ni mbaya, ni mzuri, lakini hiyo si priority. Priority sasa ni hizi vitu zingine, needs za watoto. Walimu wakaniambia, "Do you know tunatembea na watoto like 9 years, 10 years, 11 years. Saizi they are nursing infection. Kwa sababu, sikieni, kwa sababu watoto wanakuwa molested nyumbani." Unauliza, "What do you mean?" Mwalimu anasema watoto wamekuwa molested, wengine vijana wengine wanaambiwa msiende kazini, msiende shuleni.
Kuja tusaidiane, tuende kwa kibarua tukalime ndio tuweze kuleta 500 nyumba juu ya ile shida yenye iko. So nikataka kusikia hizi stories zao watoto wenye wanakuwa molested, wengine wanapitia hizo vitu. This is now where our mothers are coming in. Mwalimu nikauliza na mama zao wako wapi? Kuna wanaendaga kureport, because I've even gone to the police station to understand the gender cases that are happening there of defilement and assault. Akaniambia, mwalimu akaniambia, hao watoto utapata kuna mtoto wa single mother. Huyo mtoto alipata, mama alipata mimba, baba ya mtoto akatoroka, akaacha huyu mama. Huyu mama ako na watoto kama wanne. Ni lazima huyu mama atoke asubuhi aende akafanya nini? Kibarua. So hata kuwa na time yote ya kukua na mtoto wake, because shule watoto wakitoka shule si hawapata, hata wapata, si hiyo ndio time kazi iko, mnauzia watu vitu ndio muweze kuleta nyumba unga. Hapo sasa ndipo shida inatokea. Utu tutoto juu ya njaa watakuwa exploited by neighbor, exploited by you. Alafu kuna hii kitu yenye watu wame create a very bad perspective about the women that are raising their children single.
Yes.
It is so wrong. I want to condemn that because even me, I am a child of a single mother. My mom raised me as a single mother. Even my dad, there's a part that raised me kama a single dad. But look at me. Ati hata wao watakuwa kama hao. That thing, it's something that I've seen even in the social media. It is a very bad narrative kwa sababu hujui huyo mama ni nini imemfanya. Kwanza unafaa ushukuru single mother ana raise kutupa watoto wake.
Yes.
You should be thanking them. You should be thanking them that huyu akikwanza, the fact that ni single mother, the fact that hiyo jina mother ni kumaanisha amekuwa mama. Kwa hivyo anafanya kazi yake kama mama.
Yes.
Kwa hivyo wamama kama hao ndio mnafaa kuwafurahia sana kwa sababu hawakutupa watoto wao. Hawakutupa watoto wao. So instead of fighting them, what we need to look, tunaweza kuwasaidia aje?
Yes.
Tunaweza si kuwapiga vita na vitu kama hizo.
Yes.
The other thing, I have seen a lot of, because I follow sana sana articles online na hizo vitu zote. I have seen a lot of women being assaulted ama women vitu zinafanyiwa, and then you see the comment there. Siku hizi wanawake sijui siku hizi wamefanya nini. When I went in that school, mimi Mungu alinifunza vitu nyingi sana. Juu mwalimu akaniambia pia what is happening, mzazi kwa sababu mama watoto wamekosa hata kazi nini, wataenda kwa bar kutafuta kibarua hata kama ni kuuza. Akienda hapo kwa bar atadhulumiwa, unashikwa na huyu, dignity yako iko. So mtu akikuona tu hapo anakuona kama wewe ni sex toy. Alafu kumbuka, unakumbuka mtoto wako hajakula, unakumbuka nyumba, yes ulienda kufanya kazi but hukuitisha nini hayo mambo. So una imagine huyo mama ndio huyo umetoka nyumbani umeenda, alafu jua hukupata hii time yako kulea mtoto wako, mtoto wako naye huku, because the society hakuna protective measures, mtoto wako anadhulumiwa. Haya, hao watoto hawaongei, wataogopa. Mtoto, unajua hata mtoto akiwa mdogo anajuanga shida za mamake. Atasema sasa nitaambia kimama hii maneno na vile anapitia hizi vitu na hizi vitu zote. So mtoto kanafanya nini? Kananyamaza. Watoto wanaumia shuleni. Nilienda huko nikaangalia record. Now it's not only one school. Nilienda even Embu County last year to take the basket there, because when I moved to do any women empowerment, mmesema mashinani, naona mmenikaribisha, nitakuja mashinani. Because what I do, I come with a medical camp, I partners with hospital, like Aga Khan, they have really been supportive with us. Tunakuja tunaleta medical camp kwa ground, and then of course tuna packages like food hampers. And then from there we try to get the data of the women to understand our women, mtu anaandika ni women wangapi tuko nao hapa, ni nani ako na hii skill, ni nani mwenye anafanya biashara, ni nani anafanya nini na nini na nini na nini. So these are some of the things that we have been doing. Is everything okay?
Yes, just continue.
All right. All right, all right. It's okay. Tuna empower hawa wamama, na pia tukikutana na nyinyi kwa ground tunawaambia mami, watoto wetu wanaumia. Najua tuko busy, najua sisi ndio tuliachiwa maybe mizigo yote, lakini hata hiyo mzigo, create time ukae uulize mtoto wako maswali, jua anaendelea aje. My husband has been running a program about boot camp. It's for the youth. Wanakuja youth, wanakuja one week, wanakuja huko kwa center, Share the Love Center, wanakaa hapo kutrainiwa na vitu kama hizo. Tukikaa na wao off the camera, kusikia zile vitu ambazo wanasema wamekuwa wakikuwa molested, wasichana wanasema wamekuwa wakikuwa pregnant. So when you're talking about dignity of a woman, hiyo ni kitu ingine pia nayo tunafaa kukua very intentional about. Then there is something else. It is inanisumbua sana. We are talking about the government of Kenya. We are talking about Matters to do tuko na women reps. When you're talking about the affirmative action, which is now that you're vulnerable, the people living with a disability and all that. The reason to why even in, is it Article 97, the women representative office, 97C, right, was introduced. The women representative was for to that for the women. Hiyo gender rule ilikuwa kusaidia wengine wakuje kama hiyo affirmative office kusaidia. We have 47 women representatives. Are we together? When you look at Kenya, and maybe 16 women in Senate or something like that. And the purpose of these women, it was about hizi maishida tunaongelea hapa. But now kitu yenyewe ambayo mimi inanikasirishanga, unasikia kesi imetoka, wasichana wanakuwa exploited huko. Unasikia mara watoto wadogo wanakuwa raped. Unasikia kumeenda hivi. There is nowhere. Maybe mimi naishi dunia ingine. I have not seen the 47 women coming together, condemning this thing and coming with a program that it will help to combat the injustice of women. I have not seen that because those offices, they are supposed to combat that. Because the part of that, well, part of that clause ya hiyo legislative arm ya yenyewe ni kuvoice. Kuvoice. Unaona hii kitu mna voice hapa? Hao ndio wanafaa kuwa ndio wako huko. Sasa unaona nyinyi kwa ground mnaumia. Tujawaona wameshikana, ati wanasikia, hey, leo wasichana wanadhulumiwa, wanafanyiwa ni tujaona penye wamekuja kwa kikao representing the 47 county. Kama sisi women representative tumeona hivi, tumenotice kuna a lot of wasichana wana drop out of school because of early. These are measures that we are coming up with. We have not seen that. Of course, connecting and marrying it to the Ministry of Gender. So for me, I think that, not I think, I know for a fact that matters to do with affirmative action, they have really been neglected. Because kama zingekuwa zinafanyika, vitu zingine hazingekuwa, hakungekuwa na hiyo exploitation. Hakungekuwa na hizo vitu. And so the other thing, and now that is now where you people come in. I love the leadership of this place, but also penye mko, nataka niwaambie, in the Bible, kulikuwa na Numbers 27. Wachani niwaambie kahadithi, na hope hii hadithi itaenda ikukimbize. Kwa sababu hiyo mimi ndio ilinipatia nguvu sana kwa roho yangu na kwa hisia. Kila wakati nafanya kitu, I'm very intentional about rights, women, empowerment na vitu kama hizo. In the Bible, in the books of Numbers 27 hapo, kulikuwa na these 4, 5 daughters. Kulikuwa na wasichana watano walikuwa wanaitwa Daughters of Zelophehad. Nani anajua hiyo story ya Daughters of Zelophehad? Si umesikia? Huyo mzee alikuwa anaitwa Zelophehad. Hiyo wakati ilikuwa ile wakati wenye Musa alikuwa sasa after wametembea kote wamefanya nini? Ameambiwa na Mungu sasa ni wakati wa allotment. Watu wanagawiwa mashamba. Hii group inagawiwa, hii group inagawiwa. Kwa sababu huyo Zelophehad alikuwa ameaga na alikuwa amezaa wasichana tupu watano. Hao wasichana walikuwa wamekaa hapo, mkutano ilikuwa kubwa kwa sababu kila clan ilikuwa inapewa. Hao wasichana hawakusikia wameitwa, na Musa ndiye alikuwa ana moderate. Musa was the coordinator according to venye Mungu alikuwa anamwambia Musa, nataka ufanye hivi. Si mnajua Mungu ndiye alikuwa anaongoza Musa. Musa ako hapo. Hao wasichana kulikuwa na wazee na clan, watu wako na nguvu sana. Walisimama wakiwa watano. Wakauliza, je, urithi wa baba yetu uko wapi?
Yes.
Where is our share? So as women you need to start. Hizi ofisi mumeweka hapo, tunalipa tax money iko hapo, si mtu anatupatia pesa kutoka kwa mfuko. So it is our right, it is your right as women to stand and ask. Wewe tulikutana hata kama women rep. Kwa nini kuna hizi cases kwa hii eneo yetu? Kuna cases za wasichana wanadhulumiwa. This is what is happening in your office. What are you doing about it? You have the right to ask that because part of the budget trickles down to that. So hao wasichana waliuliza share yetu iko wapi? Watu wakaanza, si mnaelewa, ni wasichana watu wa Hiyo kitu ilileta shida. Nataka kuonyesha wasichana watano walitingisha mkutano. Mkutano wa wazee, priest, all those people, 5 ladies wakasimama. Unajua Musa alifanya nini? Musa aliona hapa hata hii kitu siwezi. Hata Musa alishindwa kuwajibu. Musa alitoka akaenda akaambia Mungu, he, nataka ujue uliniambia tukuje tugawane, ukanipatia mkutano. Lakini kuna wasichana watano, kuna mama watano wameleta shida hapa. Nitafanya nini? Na unacheza na kitu yenye imefanya Musa atoke aende akaulize Mungu. It can tell you the boldness, women, boldness of these women. And so Musa alienda akaambia Mungu, he, kuna shida, kuna hao wasichana watano. Wanasema baba yao alikuwa anaitwa Zelophehad, wanasema ati wanahitaji hata wao wanafaa kupatiwa kitu. Unajua Mungu alimwambia nini? Moses, the daughters of Zelophehad, what they are saying is true.
True, yes.
It's true and right. Ni kweli, wapatie kile
It is their right.
Mungu aliambia Musa wapatie chenye wanasema ni ukweli, wanafaa kugawiwa pia. Kwa sababu naye Musa akaenda nilibidi wagawiwe. Na unajua kutoka kwa wasichana Ndio walituletea hii, ni lazima hata wewe kwenye unatoka ukuwe na haki ya kupata shamba ya mzazi wako ama iko hapo. So niliangalia nikashindwa, wasichana watatu tano wali challenge Musa na watu na wakachallenge hadi Mungu. Na Mungu alisema unajua ni nini? Hivyo. Kitu kingine nilisoma kwa hiyo, kama hao wasichana hawangesimama, wangesema ni sawa tu, sisi ni wamama, ni sawa tu, hii kitu ni ya wanaume. Unajua hata Mungu angeshindania kwa sababu ndio unafaa ujipiganie right ndio upewe justice. Na so nataka to embrace that spirit of daughters of Zelophehad, that we can stand in the gap of our daughters, we can stand in the gap of our women, our brothers, even our men. Even in our men in the society. Because we are living in a very tough economical time. Kenya iko, we are like, hii nchi haikombolewi na wazee na Gen Z pekee. Wamama pia wakomboe, waungane wakomboe. Kwa sababu ile shida tuko nayo kwa kila boma kuna baba, mama na watoto, si ndivyo? Wazee wakikosa kazi, shida inatokea hapo, kitu yenye itakuwa nini? Watoto wao wataenda kujiuza, vijana wao wataenda kukua wezi. Na shida tunapitia hii shida, inamaanisha Mungu akikuonyesha shida anataka most of the time ukuwe solution ya hiyo shida. And so we will not be sitting here tunaambia watu, watu wanafaa kufanya, tunafaa kufanyiwa. Tumekuwa tukisema watu wafanye, tufanyiwe. Saizi ni wakati wetu kusema nini? Tufanye. Tufanye. And now I would like even sisi wa mama wa mashinani, I would like to encourage this team. Hata nyinyi, you can be a women rep. You can be an MCA, you can be an MP na vitu kama hizo. Deborah si alirule, she was an amazing judge. Aliona shida Israel, akajiposition, akasema mimi nitakaa hapa chini ya hii palm tree, nitakuwa na administrate. Ni shida gani? Na see what happened. Walikonka ama hawakukonka? So it is high time as women, because I know that we have a lot of problems, but it is the high time that women wasimame. Mujisimamishe, kwa sababu tunaona wale wengine tulituma huko, kazi yao hata ukiangalia mtu profile yake, mimi hata sijui ni nini. Wanakula wako sawa. Wako sawa. Hatuwaoni kwa ground, hatuwaoni programs. We have not seen them because me have been moving because I move a lot with the women that are going through gender-based violence. Mama anachapwa, anachapwa. Hawezi ukimwambia Jackie, mama, si utoke kwanza uende kwenyu. Anasema nitaenda kwetu aje? Mamangu yeye mwenyewe anachapwa na baba yangu. So si nitavumilia hapa, nitaenda wapi? Watoto wangu watafanya nini? We have not seen these women even visiting gender offices ama gender kwa police post kuna kuanga na gender desk. Nilienda kwa police stations, unapata kuna a lot of cases and the records na vitu kama hizo. Juu mtu akiniambia na go through gender based violence, namuuliza umeripoti? Anasema nimeshinda nikiripoti, nimeshinda nikiripoti. Ukienda kwa hizo office, kwa hiyo desk upati mtu. There's nobody there. So a mother will come there, amefura uso, amefanya nini? Unakuja, the only thing that you can do as a police desk ni kupatia tu mtu kitabu, aache majina yake hapo na aende. Nowhere. Hakuna venye tumeona these women reps, I'm sorry to say that wamekuja together wako na saizi this thing of gender-based violence, the femicide, they have become a pandemic. It's a plague. We have not seen them coming to say that, ai hapana, wamama wetu kwa ground wanaumia. Tutafanya nini kama kikundi, kama wenye walijuniwa walituchagua tuwasimamie, tuweze nini kusuluhisha hizi mambo? Kwa sababu mama akipigwa utaweza kwenda kufanya kazi? Umevunjwa mguu utaenda? Umetoka umeenda, wewe unapigwa, mtoto wako naende huyo anakuwa anarepiwa huko. Now what kind of a society is this? So because Mungu ametufungulia hii mambo na tunaona ni nini, mimi nataka kuwa emphasize, please women wenye mko kwa ground, because nyinyi mko kwa ground ndio mnajua shida. Wale wengine wako huko juu ni trip kwa jet, sijui niko wapi, niko wapi. It's about their social lives. And that office was not about their social lives, was about their affirmative action. Hiyo time ya Mai Mahiu, I thought nitaona wamama au wenye wamechaguliwa wote women rep na even the 16 maybe in the Senate and all that, the Ministry of Gender. I thought that tutaona wameinvade your place. Did you see that? Hiyo story iliendaje? Hiyo tu ndio tunajua. Hawa wengine wenye sasa already hawa wamekuwa exposed na wale wenye huko kwa ghetto Kibra, Kangemi huko Kawangware. So hawa na wao ni nani anajua mambo wanapitia? Kama mtu yenye imeletwa kwa media huwezi enda kutatua, na ile yenye unahitaji wewe ujipeleke huko kwa ground uone itakuwa aje. So hata kama nyinyi wa this group, this is what I want. Juu nyinyi wa mama mashinani. Nataka nyinyi wa mama mashinani mtoe wa mama wenyu wa kuwakilisha na muwasupport, waambie ni nini wewe tusimamie. Tusimamie. Hao ni watu ambao mnakaa mnajua wewe tunajua hizi ndizo shida zetu, unazijua vizuri na vitu kama hizo. So part of the thing that also we are doing as a program, What nimeona nitafanya sana sana, hao wamama ambao wanataka ku take roles in the leadership, we need empowerment. Kwanza government inafaa kukuja, haifai kukua just only ina focus na wale wenye wako able huko juu. Government it should be able to look at the ground, because nowadays we are living in a very good social media time. Unaweza angalia profile ya woman in the social media, ama even a young person or a man, uone every time huyo mtu ako TikTok anaongelea mashida za Wakenya, za Wakenya. Government should be looking kwa watu kama hao. Uulize, "Hey, na wewe uko na uongozi ndani yako, umebeba roho za watu, tunaweza kusaidia aje?" Empowering them, training them na kuwa groom ndio waweze kufanya nini, kuchukua those nini opportunities. So what I will say, I have heard what you have shared. Mashida zenyu za vulnerable, when you're talking about people living with disability, the women that are going through hell ni wale wamama ambao watoto wao wako na hizo shida. Mimi kuna shule nilienda ambayo kulikuwa tumeenda kupeleka mtoto. Kuna mama anakuja hapo, mtoto wake ako na shida, ni disabled, ni physically impaired, but hawezi nini, hawezi, alikataa kuadmitiwa, walikuwa wanakataa kumadmit kwa sababu hana school fees. Huyo mama analia kwa sababu hata fare hana, alitoka sijui wapi, sijui alitoka Uthiru, ameomba fare, akuje amebeba mtoto. Na unaonanga venye inakuanga very hard. Umebeba mtoto wako. Ukikaa hapo na mtoto wako atakula nini? Utapata wengi wanafungia watoto wao kwa nyumba na si kupenda kwao. Umefungia mtoto ndio uende ukafanye nini? Ukatafute. So government naona wanasemanga kuna PW, is it? Yeah. People living with disability. I see wanasema, when you look, wanasemanga sijui 2000 for family every month, and sijui they say there is grant worth 500,000. So wenye wame benefit wako wapi? Wajitokeze jameni. Ndio wale wengine nao waende wakachukue. I just believe that this docket, it need a lot of seriousness. Hii si ile kitu unaambia mtu unampatia 2,000. Oh, okay, umepewa 2,000 kwa mwezi. 2,000 niambie jameni, itafanya nini? Huyo mtoto, kuna wengine wakikuwa na hiyo condition unapata magonjwa zingine zinatokea. Itawasaidia na nini? I think we government need to come up with a solution of like wale identifying. Kwanza, kitu ya kwanza, government iko hata na data. It starts there. It can come as budget, and also they come up with policies on how we can be able to govern those institutions. Hao wazazi wote wako na hao watoto wachukuliwe, watoto wao wakuwe admitted to those schools the same way private institutions zinafanya, kwa sababu ule mama mwenye ako na mtoto ako na shida akiwa na pesa ako sawa, ataenda alipe. Wale wa kawaida, hao wamama wa mashinani, watoto wao kutafanyika nini? Kutafanyika nini? Are you getting? So government coming up with those facility. And so what I will do, because I've taken the record of all the needs na vitu kama hizo, I will still take the same work in the office. And then I will be able to formulate. Nimependa venye umesema about market and connecting. Iya watu wanafanya nini, wanafanya kazi. Some of the things, when I was seeing you talking there, because me, I'm that kind of a person, when the problem is spoken, I try to check solution ni nini. Nikaangalia, nikakumbuka me, I trust street fruits na nini than supermarket. Mimi nitatoka kwenye natoka nipate mama anauza hapa capsicum, ninunue maembe, nyanya, because vitu zenyu hata mnauzia watu quality. Hamuko kwa supermarket, lakini utaendea kitu mzuri. So unaangalia what even some of the things that we can do. Unaangalia kama ni hapa hii Nairobi au wenye wakasi wanauza. Even coming up, we're living in digital time. Even coming up with a system like an app. Hiyo app tunasema hii app ni ya kuconnect mama mboga kwa street na nani na wale watu wanatafuta vitu, because hiyo itakuwa job creation. Unapata tume create app, kila mtu amefidiwa mwenye anauza, tunajua hiyo app inaonyeshana tuko na this fruit, tuko na nini, tuko na nini. So kama ni mimi niko kwa nyumba yangu, nataka badala ya kuenda kwa soko, sio ni pia natumia mafuel na vitu kama hizo, I will be able to check on that app. Ni nani nataka mboga, nataka nini, huku ndiko zinatoka. Unapata mnakuwa na direct sales. Si lazima mtu akuje, tuko traffic na vitu kama hizo, but ime create pia employment kwa watu wenye wana deliver, because that thing, it will connect you people. Mtu anajua nikiingia kwa hii app au mama wana nini, and then inaweza kuwa nyinyi amongst yourself, because najua kuna wenye hapo wamesoma. I've liked what you have said. These are people that can coordinate those apps. Unajua tuko na mama hata shida dakika moja anaona kanjo anakimbia na viazi zake zimemwagika na hiyo pesa alikopa kufanya vitu kama hizo. I believe when we centralize this thing, tukue mahali pamoja, because at the end of the day hii pia ni city yetu, tunataka ikuwe na order. Like unajua kama unataka maneno ya chakula tunaipata kwa ile street. If you are talking about anything to do with manguo na nini na nini, ziko ile street, so that pia ule mama mwenye amelipia duka goodwill Na rent na kila kitu hapo nje kwake, msikuwa mnafanya nini? Because hata yeye ni Mkenya mwenye anataka kupata kitu kama wewe. So I believe those policies, if they are brought, they will really help. So what I will do, I've heard what you have said. I am very intentional about the skill empowerment. Nimependa ile kitu kwanza, mtu mwenye anakwambia mimi hata ili nipatie 4,000 ninunue viazi niuze, kuliko mwenye anakwambia mimi nipatie unga. Inamaanisha nyinyi si wamama wavivu na nyinyi mna represent wengi sana wenye wako huko. So I think what I will ask the management, maybe we'll be able to get the data. Juu mnajijua, tutapata the data tujue the data za watu, and then kama ni wale wako kwa biashara, wenye wanafanya hizi biashara wako wapi, wenye wako na hiyo idea ya skills but they are not empowered, because what we do through the foundation, when I get the needs, I rally, I try to shout so that people can partner. Nitawaambia, "Hey, nilienda meeting, nimepata wamama kama 50, na hao wamama kila mama ukimpatia kama 3,000 ama 5,000 ama 10,000, ataanza kakitu kake, hata kama ni kuchemsha mayai azungushe, afanye nini, asaidie familia, and then we'll be able to help in that manner. The rest of the things that are about health, because nimerealize every time we go for size huwezi pata wewe si kama mdosi mwenye kila wakati every month anaenda tu kulipa pesa check up. Sisi check up inakuanga check up and dead up. Inaitwa, hata tu niite dead up. Hata unaenda kuchekiwa ndio unakufa. Ndio unakutana, hey, kumbe umekuwa ukienda na magonjwa yote. So what I do, juu nakuanga na hizi medical camp, I come with hii ya Embu yenye nilienda last year December, was it December or November there? I went to Embu nikafanya medical camp, wamama wakakuja. Wamama, watu wazee na vitu kama na watu wengi waka very intentional about medical camp, watu wajue afya zao. And what I do, I will be coming with it. I'm organizing something for mashinani. I will liaise with your team so that niwaambie ni wapi tutakuwa. Ni wapi tutakuwa tunawaletea medical camp, and at the same time tutakuwa be able to highlight the people that want to do leadership. Wale wamama mnasikia kuna mtu anasema mimi nataka kukuwa MC, mimi nataka, tunataka hao ndio tuweke kwa another stage ya mentorship na empowerment. Tunajua unataka kuwania wapi, umefika wapi, grooming, and so that we can present the leader. Juu saizi mkienda, yes, uko na hiyo spirit. Utasikia mtu akisema huyo anaongea leadership, lakini anaongea aje? Anaongea huyo hata ni hawezi, unaona? Na tena tunataka kuonyesha watu si pesa zinaweka watu pale uongozeni, ni Mungu anaweka watu. Ni Mungu anaweka watu. So kama uko hapa na unataka kukua a leader, you want to do that thing, usiangalie niko na pesa ngapi. Haki huko politics inakuwa ya watu wa pesa. Hapana. Politics ama leadership ni ya mtu mwenye amebeba mizigo ya watu na ako na jibu la shida zao. Ukikuwa na hiyo utaweza kufika pale mbele. So nitachukua haya mambo yote. I am going to deliberate with my office. And kama nikikuja kwa mama mashinani, hizi haya ndio mashida walituletea, because nimeona ni nikifanya kazi huko, hiyo kazi na pia Nairobi nimeifanya. Kwa hivyo kile mama wa Murang'a anapitia ni the same thing a Nairobi woman is going through. When you're talking about Northeastern, you can imagine size mumekaa, kuna jana nilikuwa nalia machozi. Nilijaribu kuimagine a life of a mother in Northeastern, a life of a young girl in that place. Hakuna chakula, hakuna nini, the rate of FGM is high huko. Na imagine mama kama huyo anapitia mashida gani? Already tumeona hata education hata hakuna kwao saizi, hata problem. And then unapata kama Northeastern hata problem inaweza kuwa saizi hata si chakula, si education, hiyo tu maji, tukunywe maji. So those are things that we want to tackle as women, because I believe, like I said, we are talking about 12 million households in Kenya. And those households, every household has a mother. The other thing, the lastly, tunataka pia tuiangazie the elderly. Elderly have really been neglected. I don't know, I understand wanasemanga sijui kuna zile pesa, mimi niko na shosho yangu ako almost 100 plus. What is happening every time, because I have basket to the elderly, in my center, when I call for their hampers and medical, they come over 500 to almost 1000. Unasikia shosho anasema ametembea sijui kilometers ngapi kukujia tu kaunga hivi. Kaunga hivi. Na ni hii Kenya tunaongelea. Hii Kenya tunaongelea. Huyo shosho analea wajukuu wake, analea watoto wake, na hakuna mtu anawajali or something like that. So hizo pesa ziko, pesa zenye zinafaa kufanyia kitu, watu wanakula tu. Wanakula, unaona tu unaona tu ni meeting, pesa zinagawa zinagawa. Na hizo ni pesa zenye watoto wenye ndio hao kama hao wako na shida haziwafikii.
Wenye wako kwa hizo offices, wenye wamepatiwa ofisi, tumikia watu hivi, they no longer do it. Hata ukimuuliza mtu kazi yako ni gani, and that is why we need to be intentional with the leaders that we are putting in power in coming election. Tusichague tu mtu juu mtu ni mtu wetu. Mtu wenyu ni nani?
Hakuna.
Sisi wote ni jamii moja. Kenyans, we are all Kenyans. We are one Kenya. So it's not about saizi si tuko hapa tumeungana kwa mkutano kadogo kama wana Kenya. Haya, si wao uongozoni wako na meeting zao. So sisi tutakujaka tutabaki hivi na wao wanakuwa hivi. Huyo mtu wetu ni yule mwenye ako kwa ground. Mtu wetu ni mwenye anasikiza mashida za watu. So tukienda kwa kuchaguana, please, tusichague mtu heri nipatie kabila yetu. Kabila yenu ni nani? Kabila yenu ni nani? Na huyo kabila yenu unamchagua bado mnakufa njaa.
Yes.
Tuchagui kabila, tunachagua mtu ambaye anajua mashida za watu na anafanya kazi. Kitu ingine, we are not willing to return people in power that they have been there eating and eating and eating and eating.
There for long time.
We are not going to do that. We want to see, you came out, you told us this is your manifesto. You brought your ideology to the people, that this is what you'll do for the people. So far, what have you done?
Yes.
What have you done? So we are not about kuweka watu juu. Tumeona hii kitu imekuwa ni kama place ya ukiingia kwa power ni place ya nipakue, nipakue.
Yes.
Nipakue kwenye nitachukua, nitakusijali, nichukue, nichukue. Na wale wenye wamekuweka hapo wanaendelea kuumia, wale wamekuweka hapo watoto wao hata hawako mashuleni.
Yeah.
Saizi it is very sad where we are in Kenya. Kenya, when you're talking even about East Africa and even in Africa. Where, so those are things that we need to be very intentional about. If you are thinking about leadership, let us not be deceived. You have spoken about the IDs. It is very sad that you are talking about the youth na tunasema government inanyima watoto vitambulisho. Okay, unaitisha mtoto certificate of living. Hiyo education yenyewe hakuipata kwa uongozi wako. Atafanya nini? Okay, si kuenda shule, sasa sifai kukuwa na ID. Alafu wenye wanapewa IDs. Wenye wanapewa IDs hata si wa Kenya. Si wa Kenya. Having youth in Kenya, Mkenya mwenyewe Mkenya, mtoto wa Mkenya by blood.
Yes. Yeah.
Utapata mtu anakuja hapo unang'ang'ana ati hauwezi pata ID. Unaenda unapelekwa hivi hivi na wengine hata hawahitaji kuenda ku apply, zinapelekwa kwenye wako. Those are kind of the things that we need to combat.
Yes.
We really need to be intentional and wacha tuite vitu venye ziko.
Yeah.
In as much as itafurahisha watu ama itafurahisha, but ukweli ufanywe nini? Usemwe. If it is these young people, we condemn the injustice that are happening with these young people. If mtoto ametoka, kwanza unafaa uulize, ndio huyu mtoto akuwe na hiyo uchungu ya kuongea kuhusu hivi. Huyu ni mtoto mwenye alienda university, amesoma, wazazi wake wameuza kila kitu. Alafu anakuja huku nje, wengine wanazunguka na makaratasi, hapati kazi. Anaona venye wewe kama government we have failed our children because mtoto umemtana akakuwa mwizi, alienda kusoma akuwe lawyer. Saizi amekuwa hakuna kazi, ataenda ndio akule, apite na bag, apite na simu. Alafu akitoka pale nje kuongea uchungu yake, wewe unaona kumnyamazisha ni kumuua. We have not forgotten the youth that we lost, our Gen Z that we lost. And those are only people that tunajua kwa media. Na wale wenye hatujui. Kwa wale wenye familia zao hawana connection ya kusema mtoto wangu ameuawa, mnajua ni wangapi? So we still condemn injustice kama mothers. We are here representing mothers and the women of society that we should stop killing our children.
Yes.
They need to be protected. Mtu akiwa mtoto mdogo, ukiona anafanya kitu recklessly, the best thing kufanya ni kumuua ama ni kumfunza, kumwambia hapana, hapa umekosa, haifai kufanywa hivyo. Vidonda vinaendelea kuongezeka. Hao wazazi wao watoto hadi wa leo, mtoto unaona kijana wa mtu akipita, unakumbuka ule wako, uchungu iko hapo. Haki hamna in our courts, there is no justice. There is no justice that is there. We have seen cases. There was another story nilikuwa napigiwa, mtoto anakuwa akirepiwa. There's a person alikuwa na rape, raping the children. Na ana rape watoto wa single mother somewhere in Thika. That story I saw it on the social media. Makongeni there. Ana rape, amekuwa akirape watoto huyo single mother. But now because the woman is a single mother, yeye huyu mama hawezi enda ataenda aje na hana pesa. Akienda huko juu huyu mtu ako na pesa, anaenda kupeana huko. Hiyo kesi inatoka. Alafu huyu mama hawezi pigana na pesa. So haki iko wapi? Haki irudi kwa courts zetu. We need justice system in our courts. We need people's rights. People's rights. Yeah, I bless God for my husband. I bless God for his heart, for the people. I've been married for like Tunaelekea 13 years. Na hata kwa huduma, even when you come and you connect with everything that we do, we are very intentional about social matters. Lastly, kanisa, church. Because now even here I'm representing the church of who? The Christ. Let me ask, what I am doing here, am I doing gospel ministry ama nafanya vitu za kidunia? Tusemezane tu.
Gospel.
If this is not gospel, what is the gospel? Are we together?
Yes.
We are, because us as a ministry, because walikuwa wanasema, "Oh, John CW amepotea. Ameacha kanisa, ameacha Mungu." Jameni, si Mungu yuko hapa? Mungu alikuwa anatetea haki za watu. It's not about, kwa sababu niwaulize, si tunaenda kanisani?
Yes.
So kama sisi pastor tutakaanga hapo tungojange mkuje Sunday tuimbe tuombe, which is very important. The Bible says that we should not neglect the fellowship of what? The brethren. Lakini kuanzia Monday to Saturday you are governed by corrupt policies and system, na nyinyi bado mnakuja church. It is true.
Yes.
If the church is only focusing on Sunday, on this four wall, and the people that are coming there, wanaenda nyumbani, mtu amekuja tumemwombea, yes, it is good, but huyo mtu akishatoka kwa kanisa, nitatoa wapi fare ya kurudi home? Kesho naenda na nini job? Fare sina, watoto wangu wanakula nini? So even the Church of Christ, we need to emulate Christ in the place of kwenye alikuwa anaingia, even kwa compassionate.
Yes.
Jesus alikuwa anaenda anakutana na watu, anawaambia, anawapatia word na anasikia shida yako nini, anakutana na mama hapo ako mgongo yake ni disable, anamponya. Anakutana na mwingine ako na shida fulani, anamsaidia.